Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na zoezi kubwa ambalo utakuwa nalo mara baada ya kufika hapa, utapata nafasi ya kuweza kukata utepe na kuwasha umeme kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Ukata, kata ya Ukata. Ndivyo wanavyotandika vitenge.
Nia yetu sisi ni kuhakikisha tunaimarisha mazingira ya ufundishaji na mazingira ya kusoma kwa watoto wetu. Tunataka watoto hawa ambao wako mashuleni, kesho wasichana hawa wawe Mama Samia wa kesho. Kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri. Na mimi ninaelewa dhima ya nyie wazazi mnawasomesha hawa watoto kwa jasho mno. Kwa hiyo lengo letu sisi kama serikali ni kuhakikisha tunaboresha mazingira ya ufundishaji, walimu wetu waweze kutumia vitendea kazi vyao. Hawataweza kutumia vitendea kazi kama hatutawapelekea umeme. Lakini nia yetu pia, walimu wakiweza kutumia vitendea kazi vyao vizuri, wataweza kupata motisha na wataweza kuwafundisha watoto wetu vizuri. Watumie makompyuta wakiwa shuleni, kwa sababu ulimwengu umebadilika. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo haiwezekani mwalimu akae pale akiwa anafundisha asiwe na kompyuta wala asiwe na printer, asiwe na vifaa vya umeme vya kumsaidia mtoto. Tutakuwa tunalea taifa la aina gani? Kwa hiyo ni lazima twende kwa hii njia ambayo dunia nzima inaenda ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na njia ya kwanza ni lazima tufikishe umeme kwenye maeneo ya kutoa huduma, ikiwemo kwenye shule zetu za msingi na shule zetu za sekondari. Serikali ya awamu ya sita imejidhatiti katika kuhakikisha tunaondoa changamoto ya umeme hapa Ukata, lakini kwenye jimbo lote la Mbinga vijijini, lakini kwa wilaya yote ya Mbinga na kwa mkoa wote wa Ruvuma.
Yetu ya Ukata, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga kiasi cha bilioni 1.19 kwa ajili ya kutekeleza mradi katika vijiji vyetu vinne vya Ukata. Sote tunajua tayari vijiji vitatu vimeshafikiwa na miundombinu ya umeme, kijiji kimoja kazi bado inaendelea. Vijiji hivyo ni Ukata, Litoho, Liwanga pamoja na Ulima.
Kwa kupata umeme kwamba huduma ambazo zitaongezeka, mashine ya microscope kule maabara, lakini pia central fluid mashine tunategemea tutumie maabara.
Mbili kwanza kwetu limekuwa kwanza ni surprise sana. Kwa muda mrefu tumeteseka ni kwa ukosefu wa umeme. Tumekuwa tukitumia nishati ya jua. Sasa kama mnavyojua nishati ya jua kwa vitu vingine haiwezi kukizi. Ni vitu vichache tu ambavyo vinaweza kukiziwa kutokana na nishati ya jua. Kwa hiyo kwa mfano nikirudi kwenye kada yangu, mimi ni mwalimu, jambo mojawapo ambalo kidogo lilikuwa linaleta shida ni pamoja na unakuta labda muda mwingine tunahitaji kutoa kopi za wanafunzi, jambo ambalo lilikuwa linatugharimu, natakiwa tupande gari kutoka hapa mpaka mjini tukatoe kopi tuje tuwafanyishe wanafunzi mitihani.